Karibu katika simulizi yetu inayoenda kwa jina la Feel My Heart, Uhisi Moyo Wangu, iliyoandikwa na mtunzi wetu Sumaiya Mwendo na kusimuliwa na mimi msimuliaji wako Sultana Ri. Tunapatikana kwa WhatsApp namba 0769938824. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu ya Sammy Stories, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata mwendelezo wa simulizi hizi kali. Utangulizi. Majira ya usiku mtulivu sana, wanakijiji walikuwa wamelala kwa utulivu mzuri, hakukuwa na kelele wala vurugu za aina yoyote ile, maana ilielekea kama saa 8 hivi. Katika nyumba mojawapo za kijiji kimojawapo huko Tanga kwa Bondei, kijana aliyefahamika kwa jina la Khalfan alikuwa kalala kwa utulivu wa hali ya juu kitandani mwake. Nje ya nyumba yake ya mbuzi walianza kutoa sauti ya tahadhari, na Khalfan alikuwa na usingizi mwepesi sana, hakuweza kustahimili kuwasikia mbuzi wakitoa sauti hovyo kisha alale. Aliinuka na kwenda kushuhudia kinachoendelea huko. Alipofungua tu mlango atoke nje, alikabwa kaba lake na mtu ambaye hakumfahamu kwa haraka sana wakati huo. Mtu huyo alikuwa na nywele laini sana kwa asili isiyoeleweka. Khalfan alihisi labda akavamiwa na jini. Nistiri usiku huu, hakikisha unanipa hifadhi nzuri, nitakuwa msaada wako hapo baadaye. Kwa leo tu na asijue yoyote nipo kwako, aliongea mtu huyo huku akihema kwa nguvu sana. Khalfan alimeza mate mfululizo na kuhisi labda kuna watu walikuwa wakimkimbiza mtu huyo. Alikuwa na wasiwasi sana. Je, angempa hifadhi mwanadamu aliyemuingilia majira ya usiku wa manane kama hivyo? Au alifaa kufanya nini? Mbona mambo yalikuwa karibu kumuelemea tayari? Khalfan aligugumia akitamani aachiwe shingo yake iliyokabwa. Baada ya kuachiwa, alijiweka sawa kisha akasogea hadi mlangoni kwake. Akachungulia kwenye tobo dogo la mlango, akagundua wazi kwamba mtu huyo alikuwa akikimbizwa na kundi la watu. Aliwaza apige kelele ama aache tu. Uoga ulimjaa, maana mtu mwenyewe hakumfahamu hata kidogo. Mumempata? Hapana. Kwani hayupo huko? Hayupo. Watu waliokuwa nje wakimfuatilia waliwasiliana na hakuna ambaye alifanikiwa kumpata mtu aliyekuwa akitafutwa. Hatimaye mwanaume huyo alihema kwa sauti na baadaye akaanguka chini kama mzigo. Puf! Kwani kuna nini huko Khalfan? Swali kutoka kwa mama mzazi wa Khalfan lilimtia hofu mtu huyo. Ikiwa angeonekana na mama yake ingekuwa tabu sana. Khalfan haraka sana alimburuza yeye pamoja na begi lake kuelekea chumbani kwake. Nimesikia kishindo, aliwasha koroboi mwanamke aliyekuwa kavaa miwani machoni ili aone vyema. Mama, hakuna hata jambo la maana. Ni mimi tu nimeanguka kitandani. Alijitahidi kuongea huku akiuziba mlango mama yake asiingie. Aha, kuwa makini usianguke tena. Sawa mama. Mama yake aliondoka na Khalfan alishusha pumzi zake kwanza. Alimfuata mgeni wake na kumkagua mwili mzima. Wakati huo ndipo alipogundua kwamba mtu alikuwa kamkaribisha ndani hakuwa asili yake kabisa. Mwanaume huyo alikuwa Msomali kumbe. Na kwa nini bahati mbaya ilianguka kwake sasa? Alijihoji maswali lakini hakupata majibu kamili. Alianza tu kumkanda na maji maana alionekana kuchoka sana hadi jointi zake zilikuwa legevu. Sijui kwa nini kakimbia, alijiuliza Khalfan, lakini hakupata hata jibu kidogo. Alihakikisha ukimya umetawala chumbani kwa mama yake, kisha akaingia jikoni na kuchukua dawa mbalimbali za mitishamba. Dawa ambazo mama yake mara zote huwa anaandaa na kumpa na anatumia pia kwa ajili ya kujikinga. Hata Khalfan huwa haugui hovyo hovyo. Mpaka majira ya asubuhi, jamaa huyo mgeni aliamka akiwa anajisikia vyema sana.
Khalfan alimtizama kwa shauku ya kujua hali yake ilivyo. Mwanaume huyo alionekana mtanashati sana na mgumu kama hivyo, hakuwa mlegevu kama hapo usiku. Alitabasamu na kumwambia Khalfan anahisi njaa kali sana na anatamani kula. Khalfan aliingia jikoni kumchukulia chochote kitu kisha akampatia. Wakati mwanaume huyo anakula, ilibidi ajitambulishe kwanza kwake. Naitwa Amdan Saif. Khalfan alitabasamu na yeye pia alitambulisha jina lake. Amdan alikuwa mgeni wa ghafla aliyetokea kiajabu, hivyo ilibidi amuulize ilikuwaje hadi akatokea hapo. Amdan alieleza kiufupi tu namna ambavyo mambo yalikuwa. Alisema kwamba yeye ni Msomali kwa asili. Alikuwa akiishi na mama yake mzazi maana baba yake alifariki akiwa bado mdogo sana. Walikuwa na maisha mazuri mno ya kifahari huko Somalia, ambayo baba yao aliwaachia yeye pamoja na mama yake. Mama yake aliziendeleza biashara za baba yake mpaka wakati ambayo mambo yaligeuka. Msaidizi wa mama yake alimgeuka bosi wake na kumsababishia fitna nzito serikalini kwamba alikuwa akishirikiana na magaidi. Mama yake alipitia kipindi kigumu sana wakati akipambana na serikali kujikwamua kwenye huo msala, lakini aliishia kufa. Na kabla hajafa alikuwa tayari kauza kila kitu, maana alijua sana kwamba watu waliomchongea walihitaji tu mali zao ambazo zilikuwa za Amdani kama urithi. Alimueleza Amdani peke yake maana wakati huo hakuwa na mtu mwingine zaidi wa kumwamini zaidi ya mtoto wake. Ndo hivyo wao walitegemea mama yangu akiwa kwenye wakati wa kuwa kutoelewana, atachanganyikiwa na atashindwa kujua ni wapi aanzie ili kuzitunza mali zetu. Lakini mama yangu alikuwa mama makini sana. Aliuza kila kitu na pesa alinikabidhi mimi nikiwa na umri wa miaka 15 tu. Mimi pia nilihifadhi eneo la mbali sana kufikiwa na mtu yoyote yule. Wala hakuwa na mtu ambaye angefahamu kuhusu uwepo wa pesa hizo, maana hata akaunti yangu haikuwa na pesa. Kiufupi nilihifadhi kwenye akaunti ya marehemu baba yangu. Nani wa kuhisi hilo? Mpaka mama yangu anafariki sikuwa na nguvu wala uwezo wowote niloishi mtaani. Sikuwa na nguvu wala uwezo wowote ule. Niliishi mtaani kwa kutangatanga hadi nilipochukuliwa na kituo kimoja cha kulelea watoto yatima. Lakini huko watu wabaya hawakuacha kuandama maisha yangu. Hadi nafikisha miaka 18 niliondoka kituoni na kwenda kujitegemea mbali na kila mtu. Waliendelea kunifuatilia na hatima waligundua kwamba pesa ninazo, sema hawakujua ni wapi nimeweka. Nilivyoona mambo yamekuwa mengi, nikahisi hapa nitakufa bure, bora nihame nchi kabisa. Nimeshughulikia masuala ya passport vizuri tu pamoja na kila kitu nikiwa na mpango wa kuhamia Kenya. Hao watu nao hawajakata tamaa, wakajua nataka kuhama, wakanifata hadi airport. Kwenye ndege wapo nami sambamba. Nyie tamaa hizi acheni tu. Hapo awali kipindi nipo mdogo niliwahi kuishi Tanzania na mama yangu kwa muda wa mwaka mzima. Nikakumbuka huku amani imetawala sana. Nikawaza ndani ya ndege kwamba nikifika tu Kenya na kuja Tanzania potelea pote, na kila maandalizi niyafanya Kenya. Na mwisho ndo hivyo unavyoona nimefika huku kwa magendo, maana isingekuwa rahisi kwangu kama kuja kwangu ingekuwa njia ya kawaida, shingo yangu ingekatwa tayari. Alieleza Amdani. Unataka kusema kwamba hao waliokuja huku kufuatilia hadi usiku nao pia ni wageni kutoka Somalia? Ndiyo, ni Wasomali pia. Na sidhani kama watabaki hadi kesho, maana ni hatari kwao wasiporudi nchini Somalia. Wakikutwa huku itakuwa hatari. Mimi nimewahi kuishi Tanzania, hivyo nina uraia nao kidogo. Hilo ndo lililonifanya Amdani ajiamini kiasi fulani. Alikuwa na begi kubwa sana mgongoni ambalo alipolifungua lilijaa pesa ambazo zilimfanya Khalfan abaki mdomo wazi. Pesa zenyewe zilikuwa za dola za Kimarekani, dola 100 ndani ya begi. Uwi! Kama utaaminika Naomba uongozane na mimi Dar es Salaam kama shukrani yangu kwako, tukaanzishe biashara huko. Nahitaji uraia wa huku jumla kwa sababu kule Somalia hakuna nilichobakiza. Aliongea kwa sauti ya kumaanisha Amdani Khalfan ni nani asiyependa maisha mazuri. Bila shaka pia alihitaji maisha mazuri, kwa hiyo basi alikuwa tayari kuongozana naye. Nitamwaga mama yangu na kumwambia nitaenda Dar es Salaam kutafuta maisha. Hata hivyo ilikuwa ndoto yangu tangu hapo awali. Sema kwa sasa tulia tu humu ndani, maana mama hajui kitu kuhusu uwepo wako. Amdani alikubaliana naye. Baada ya Khalfani kumweleza mama yake nia yake, mama yake hakuwa na hiana. Hata hivyo Khalfani alikuwa kijana mdogo bado, asingetegemea kilimo na ufugaji maisha yake yote, kwa nini akatae? Mama yake alimbariki na kumruhusu aondoke zake kwenda Dar. Majira ya asubuhi sana ilibidi Amdani na Khalfani waondoke kijijini na kuelekea mjini, kusudi kesho yake wasichelewe basi. Walikata tiketi mbili kisha wakakaa vyumba viwili, maana loji za hapo hazikuruhusu watu wa jinsia moja kutumia chumba kimoja. Walichukua vyumba viwili na usiku ukapita wakiwa pamoja. Kesho yake asubuhi wawili hao walianza safari yao kuelekea Dar es Salaam. Kwa upande wa Khalfani alikuwa mwenyeji Dar es Salaam japo hakuishi. Na kwa Amdani alikuwa na pesa. Alihitaji nyumba nzuri ambayo ilikuwa na huduma ya kila kitu. Kabla ya yote walichukua kiasi cha pesa na kukibadili kwenda pesa za Kitanzania. Walitafuta nyumba ya kuishi na maisha yao yalianza. Wawili hao walishirikiana vyema sana kwa muda wa miaka kadhaa. Maisha yalisonga huku kila mtu akizidi kusonga mbele. Walijikuta wamekuwa marafiki wakubwa walioshibana sana. Hadi Amdani alipata mwanamke mzuri sana wa Kitanzania akaoa. Khalfani alifanya mabadiliko nyumbani kwao kisha akapata mwanamke pia. Amdani na mke wake walibahatika kupata mtoto wa kiume ambaye walimpatia jina la Samir. Jina hilo alilipendekeza Khalfan. Na Amdani akamwambia ikitokea mke wake pia akapata ujauzito akijifungua mtoto basi yeye ndo atapendekeza jina ili kuweka alama katika maisha yao. Baada ya miaka 4 hatimaye mke wa Khalfani pia alijaliwa kupata binti. Hakuamini, maana haikuwa rahisi kudumu katika ndoa miaka 5 bila kupata mtoto. Ilikuwa furaha na pongezi kwa pande zote mbili. Walifanya sherehe ya kujipongeza. Mtoto wa Khalfani alipewa jina la Amdani, jina la Samira. Alipewa jina na Amdani, jina la Samira. Samira Khalfan. Khalfani alielewa kwamba Amdani alihitaji pia kufananisha majina ya watoto wao. So mbaya. Samira lilikuwa jina zuri mno na yeye alilipenda. Siku zilisogea na miaka pia ilisonga na watoto wao walianzishwa shule. Amdani alikuwa mtu wa kuamini watu sana. Aliamini msaidizi wake wa karibu ambaye alifahamika kwa jina la Faisal Jati. Alikuwa mwema sana na mnyenyekevu pia. Alikuwa akijituma sana. Alimueleza vitu vingi sana na alimweka karibu na kijana wake Samir kisha akamwambia, ikitokea siku nimepotea katika uso wa dunia na kuachia mtoto wangu akiwa bado mdogo, naomba umlinde vyema sana katika mikono yako. Na akifikisha umri wa miaka 18, muozeshe kisha mkabidhi mali zangu zote na umsimamie. Natumai atakutunza na atakuona kama baba kwake. Kauli hiyo ilimfanya Faisal Jati ajione wa muhimu sana kwa Amdani. Wakati mmoja ambao Samir akiwa na umri wa miaka 11 tu alipelekwa boarding school, maana wazazi wake walikuwa busy mno na wasingeweza kumsimamia wakati wote. Samira yeye alikuwa akisoma shule tofauti kabisa na Samir na alikuwa akienda na kurudi. Wakati huo Samira alikuwa na umri wa miaka 7. Samir na Samira walikuwa wakionana mara moja moja sana, sema hawakuzoeana hata kidogo. Ni kama vile damu zao hazikuendana, yani kwa upande wa Samir alikuwa mtoto fulani hivi asiyependa mazoea na mtu alipenda kujiweka mwenyewe mwenyewe na alipenda kujali shughuli zake na sio mambo ya watu wengine. Amdan, Khalfan pamoja na wake zao walihudhuria kikao nje ya nchi kuhusu biashara na uwekezaji katika nchi ya Sudani. Nchi ambayo haikuwa salama sana, lakini wao waliangalia maslahi ambayo wangepata kutokana na kazi zao. Waliweka kila kitu sawa na mikakati ilianza kuwezesha biashara yao.
Mikakati ilianza kuwezesha biashara yao kuanza na kusimama muda wowote nchini humo. Walitumia takriban wiki 2 wakiwa safarini. Waliwapenda sana wake zao, ndo maana mara kwa mara walipenda kusafiri nao. Wakiwa njiani kurudi, kuna bahati mbaya tu ilitokea gari kubwa ya mizigo ilipoteza direction na kugonga gari yao ambayo wanne hao walikuwa wakiitumia kurejea nyumbani. Bahati mbaya iliyoje kwa upande wao, gari yao iligongwa vibaya mno. Ile gari kubwa ni kama ilivaa gari ndogo na kuisagasaga. Nayo pia haikubaki salama, iliporoka kwenye mporomoko mrefu na kuiacha gari ambayo Khalfan alikuwa dereva wake ipinduke mara kadhaa, kisha nayo hiyo ikaporomoka kwenye maporomoko marefu. Watu wa karibu walikuja haraka na wakatoa taarifa polisi. Polisi waliwasili kwa wakati isivyotarajiwa na wakawatoa watu ambao walikuwemo ndani yake. Miongoni mwa watu wote wanne waliokuwa ndani ya gari ndogo, Hamdani pekee ndo alikuwa akipumua, tena kwa shida sana. Lakini wengine wote hakuna aliyepona. Walikufa tayari. Haswa Khalfan hakuonekana hata sura yake maalumu ilikuwa ipi. Mkewe kando yake hakuharibika uso, lakini viungo vyake vilivunjika. Kwenye gari kubwa dereva ambaye alikuwa chanzo cha ajali alifariki pia pamoja na mwenzake alikuwa naye kando yake. Ilikuwa ajali kubwa na mbaya sana ambayo haikutarajiwa hata kidogo. Miili yao ilipelekwa hospitali huku Hamdani akipelekwa chumba cha dharura kufanyiwa matibabu. Msiba mkubwa ulitawala katika familia hizo mbili na kuacha watoto wao wakiwa bado wadogo sana. Samira alichukuliwa na bibi yake huko kijijini Tanga. Aliwekwa chini ya usimamizi na uangalizi wa Faisal Jati ambaye alipewa agizo na Hamdani pamoja na Khalfan kuwa azitunze familia zao hadi pale watakaporejea. Jukumu hilo ilibidi liendelee maana hawakurejea wakiwa wazima tena. Ilikuwa huzuni sana. Kwa Samir, yeye alikuwa shule hivyo hakujua kinachoendelea huku nyumbani. Baada ya wiki 2 hatimaye Hamdani alirejesha fahamu zake. Alimtizama yule mwanaume ambaye alisimama kando yake kwa kukata tamaa. Hakuwa na nguvu za kuzungumza jambo lolote maana alikuwa hoi na alirejea toka kwenye koma. Jati, aliita kwa kujitahidi. Faisal Jati aligeuka kwa mshangao na haraka sana akamwahi Hamdani. Bosi, umeamka? Jati alipata hisia ambazo hakuamini kama kweli kaamka. Alitamani hilo sana sana sana. Ndiyo, nataka kusema jambo nawe, aliongea kwa tabu mno. Daktari! Faisal Jati aliwaita daktari kwanza, lakini Hamdan alikuwa tayari amekata tamaa, maana hata kuona alikuwa akiona kwa tabu sana. Ni kuhusu Samir na Samira. Faisal alikaza sikio na alitizama midomo yake kwa makini sana. Kama akifikisha miaka 18 mwozeshe Samira, kisha mpe urithi wa pande zote mbili. Wawili hao wana 50 kwa 50. Wahakikishe wanaishi kwa up. Neno hilo halikuweza kutoka tena ndani ya kinywa cha Hamdani. Madaktari walifika na kujitahidi kadri wawezavyo kuyarejesha mapigo ya moyo wake yakae sawa, lakini haikuwa rahisi hata kidogo kumfanya awe salama. Hata yeye pia hakuweza kuishi. Msiba ulikuwa mzito, na mara hii Samir aliletewa taarifa ya kifo cha wazazi wake. Alishindwa hata kulia. Jambo hilo lilimfanya apoteze hata uwezo wa kupata hisia zozote zile za kufurahisha wala kuhuzunisha. Alibaki kimya, hakusema neno lolote kwa muda wa mwezi mzima. Faisal Jati alipata shida sana kumsimamia. Hata wasaidizi ambao aliwaweka kumsimamia walikuwa wakimshindwa, maana alikuwa mkali sana hata kwa vitu vidogo vidogo. Mpaka wakati ambao alitokea mfanyakazi mmoja tu ambaye aliweza kuisoma akili yake na akaendana nayo. Alivumilia hasira zake na kila aina ya karaha za Samir. Bado alionyesha kumjali na kumthamini kama mwanaye. Kwa kuwa Faisal Jati hakuwa ameoa, ilibidi amuoe huyo mwanamke kusudi wamlee Samir kwa pamoja. Maisha yalisonga na Samir aliendelea na masomo yake. Samira pia aliendelea na masomo yake. Wote wawili walikuwa wakiwakumbuka wazazi wao, na Samira alikuwa akiongea peke yake sana kila alipowamisi wazazi wake. Kwa Samir alikuwa akilala tu, na kuikumbatia picha yao kila alipowamisi hao wazazi wake. Ulikuwa wakati mgumu ambao watoto hao wawili waliuishi kwa taabu sana hadi wanakuwa. Kwa Samir kufikia umri wa miaka 18 alikuwa nje ya nchi akiendelea na masomo yake, na Samira pia alikuwa akiendelea na masomo yake nchini Tanzania. Na kila likizo angerejea kwa bibi yake Tanga. Faisal Jati alikumbuka wasia wa marehemu bosi wake Amdan Saif. Kama mwanaye atatimiza miaka 18, ahakikishe anamwozesha binti aitwaye Samira. Hao watoto wawili wanafaa kupata mali zao nusu kwa nusu, yani 50 kwa 50. Alikuwa na kibarua kizito kuwashawishi hao wawili kufunga ndoa. Kwani lazima uifanye hiyo kazi kwa ugumu? Ni kumweleza tu Samir kwamba anafaa arudi ili utimize adhima yako, utoe mzigo huo kifuani mwako, alimshauri mke wake ambaye wakati huo hata wao walibahatika kupata watoto wawili wa kike. Ujue Samir ni mkaidi sana, haongei lakini sura yake tu inazungumza, alijibu Faisal Jati kumjua Samir. Tangu vifo vya wazazi wake vitokee hapendi kuzungumza, ni mara moja sana yani. Nitakusaidia hiyo kazi, sio kubwa sana, mimi naweza kumshawishi. Mfanye tu arejee kutoka huko Canada, nitamfanya afanye kila kitu bila masharti mengi. Faisal Jati alimwamini mke wake maana alikuwa mwanamke mzuri sana na mwelewa pia. Ndo msikilizaji, unadhani kitu gani kitatokea? Je, Mrs. Faisal atafanikiwa kumshawishi Samir amuoe Samira? Na vipi kuhusu moyo wa Samir? Unadhani kwa umri wake hana mtu moyoni mwake? Na vipi kama anaye? Atalipokea vipi jambo hili la kuoa? Je, atatimiza matakwa ya baba yake au atasikiliza moyo wake? Ili kupata majibu yote haya, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu, kwani mwendelezo huu hutoupata popote zaidi ya hapa hapa. Karibu ujiunge kwenye familia yetu ya Sammy Stories. This is Feel My Heart. Uhisi moyo wangu. Asanteni sana.